Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa.
Naam, mtazamaji wetu wa NYTV, tayari niko jijini Arusha na eneo niliko niko nyumbani kwa Askofu Oral Sossy ambaye amempoteza kipenzi chake Mercy akiwa katika matibabu India. Na hapa ninaye ndugu wa karibu kabisa na hii familia ambaye atakwenda kukupa taarifa mbalimbali zinazoendelea mahali hapa, pia na kukupa utaratibu mzima wa maandalizi ya kwenda kupumzisha mwili wa mama yetu Mercy Oral Sossy hapo kesho muda wa saa 10. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina ndugu yangu.
Pole sana kwa msiba.
Kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru mno. Jina langu naitwa Pantaleo Shao. Mimi ni mdogo wake na Askofu Oral Sossy. Kwa hiyo Mercy alikuwa ni shemeji yangu.
Pole sana baba. Labda tupate utaratibu wa nini kinaendelea na maandalizi yanaendeleaje, na watu walioko mbali waweze kufahamu ya kwamba taratibu za mazishi zikoje, ibada itafanyikia wapi na mwili utapumzishwa wapi.
Asante sana. Ni kwamba utaratibu unaendelea kama utaratibu tangu amefariki kuanzia wiki nzima, kuanzia Jumatatu ya wiki iliyopita tulikuwa na harakati za kuweza kuandaa jinsi ya kumsitiri mama yetu, na hapa tulikofikia sasa hivi ni kwamba tumefikia kwenye ile hatua ya mwisho, kwa sababu mazishi ni kesho. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri na ibada itafanyika kanisani ambayo inaitwa kanisa la Bethel Christian Center chini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God pale Kijenge. Alafu baadaye tutakwenda kuupumzisha mwili wa mama sehemu ambayo inaitwa Mushono, ambayo ndio sehemu ambayo walikuwa wanaandaa makazi yao ili watakapostaafu wawepo katika eneo hilo. Kwa hiyo haya yalikuwa ni makazi ya muda tu.
Pengine kuna mtazamaji wetu ambaye angependa kufika hapa nyumbani na kuna mwingine yamkini hatafika kanisani, atafika makaburini. Anaweza akafikaje ukampa maelezo ya kuweza kufika hapa kanisani na maelezo ya kuweza kufika hapa nyumbani kwa mtu ambaye anatumia usafiri wa private na yule ambaye anatumia usafiri wa public, anafikaje hapa nyumbani?
Asante sana mtangazaji. Mtu ambaye anatarajia kufika hapa nyumbani, akifika mjini Arusha anateremka moja kwa moja anakuja sehemu moja inaitwa Njiro. Akifika hapa Njiro anaulizia sehemu inaitwa Container. Akifika hapa Container atakuta kwamba hapo kwenye kituo cha Haisi atagundua kwamba upande wa pili ndio hapo ambako ndugu yetu na askofu wetu Oral Sossy anaishi.
Asante sana. Na mtazamaji wetu wa NYTV, kama jinsi ambavyo umeweza kusikia ndugu wa karibu akikupa maelezo jinsi ambavyo wanaandaa utaratibu wa kuweza kupumzisha mwili wa mama yetu Mercy Oral Sossy ambaye ametutoka, amelala katika Bwana akiwa katika matibabu kule India. Hii ni NYTV ambayo itaendelea kuhabarisha kile kinachoendelea hapa kutoka nyumbani kwake hapa Njiro jijini Arusha. Endelea kuitazama NYTV. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Pole sana kwanza kwa msiba.
Asante sana, tuna msiba mkubwa. Yaani hapa tulipo tunaomba Mungu atusaidie, atupe nguvu, atuimarishe, maana kwa kweli tumepoteza muhimili wa familia. Yaani dada yetu Mercy tutakukumbuka kwa sababu ulikuwa unatusaidia, unatushauri, wewe ni mwalimu, alafu katika mambo mengi kila sana, kila wakati ulipenda kukaa karibu na familia, ulipenda kutuambia tumkumbuke Mungu. Hata pale tunapomsahau Mungu unatukumbatia, unatuvuta karibu kama kuku akumbatiavyo vifaranga vyake. Tunakukumbuka dada, ile Novemba tulivyofiwa na kaka yetu, kila siku asubuhi ulikuwa unatoka na sanduku lako lililojaa vifaa vya mambo ya Mungu, vitabu, nini, kila kitu ulikuwa unatufundisha. Hatutasahau mafundisho yako dada, tutakumbuka daima, tutakuenzi, tutapenda kwa kweli dada, tuwe karibu na Mungu kama ambavyo ulikuwa unatushauri. Tulikupenda sana dada, lakini Mungu alikupenda zaidi. Hatutakaa tukusahau, tutakuenzi kwa yale yote uliokuwa unayafanya. Dada, we love you. Mwah.
Pole sana.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, poleni sana.
Tunashukuru sana.
Hebu tupate machache kutoka kwako baada ya kupata hizi taarifa za Mdogo wako pengine wakati anaugua ulipata nafasi ya kukaa naye, kuzungumza naye?
Hapana, sikupata nafasi maana aliugua kwa muda mfupi sana. Alienda Nairobi, alafu hapo hapo akaondoka akaenda India. Na kule India hatukuwa na mawasiliano. Lakini tulijua kwamba ni mtu ambaye anaenda kutibiwa na atarudi. Kwa hiyo hizi habari zimekuja kama kushtuka sana. Zimetushtua sana maana hatukutegemea. Lakini tukasema sasa haya ndio mapenzi ya Mungu. Hatuna chochote cha kufanya. Ya muda aliotumia kuugua ni mfupi.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Pengine tufahamu familia yenu ilikuwa na watoto wangapi na yeye alikuwa ni mtoto wangapi?
Familia yetu ina watoto 6. Novemba yule wa kwanza alifariki, ambaye ni kaka yetu. Alafu wa pili ni mimi. Watatu ni huyu hapa. Watatu ni Dorothy ambaye alishafariki. Wa nne ni Beatrice. Watano ni yeye marehemu Mese Sossy. Na wa mwisho ni mvulana anaitwa Frank.
Naam, mtazamaji wetu, kama unavyoona ni dada zake na marehemu ambao wamepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa na wamestuka kwa sababu ameugua kwa kipindi kifupi. NYTV itaendelea kukuhabarisha kila kinachoendelea mahali hapa na itakupa taratibu nzima mwili utakapokuwa unaingia hapa nyumbani na kesho mazishi yatafanyika wapi. Endelea kuitazama NYTV. Mungu abariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Pole sana.
Asante sana.
Tukutambue kwa jina lako.
Kwa jina langu mimi naitwa Esther Pantaleo Shao.
Okay. Pole sana kwa msiba, lakini pia tufahamu wewe ni nani kwa huyu marehemu.
Mimi kwa marehemu Mese, mimi ni mke mwenzake, nimeolewa na mdogo wake Sossy ambaye anaitwa Pantaleo Shao.
Okay, utamkumbuka kwa lipi marehemu?
Marehemu tamkumbuka kwa sababu mi nilivyoolewa kwenye hii nyumba, kwenye hii familia, kwa kweli alinipokea vizuri na akaniasa kwamba katika familia hii kilichotawala ni upendo na amani na Mungu. Ndio maana hii Mungu alikuwa ameibariki familia, ilikuwa ina wachungaji watatu. Kwa hiyo na mimi nikaendeleza yale ambayo niliyokutana nayo marehemu mpaka mauti ilivyomfika.
Okay, marehemu alifariki lini?
Marehemu alifariki Jumapili saa 10 za usiku. Siku ya Jumatatu saa 10 za usiku.
Okay, naona msiba umekuwa ni mrefu sana. Kuna watoto wake ambao mlikuwa mnasubiri au?
Marehemu alikuwa na watoto, Mungu amemjalia watoto wawili, Makarios na Michael. Watoto wake walikuwa Marekani, ambaye alikuwa ni Makarios na Michael. Michael alikuwa nchini India kwa ajili ya kumuuguza mamake na babake. Kwa hiyo kwa ajili ya ile mazingira ya kusafirisha mwili mpaka hapa, ndio maana msiba umechukua muda mrefu.
Kwa hiyo watoto wamefanikiwa kufika hapa?
Watoto, Makarios amefika jana jioni. Michael alikuwa amefika wiki iliyopita. Ilikuwa siku ya Alhamisi kama sijakosea.
Okay, asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki mtumishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Poleni na msiba.
Asante sana, pole na wewe. Mimi kama kiongozi wa WWK, kwanza kabisa mimi kabla sijawa katibu wa WWK Taifa, nilikuwa mkurugenzi wa jimbo la Arusha Mashariki na marehemu ndo alikuwa mshauri wangu. Kwa hiyo nimefanya naye kwa muda wa kutosha huduma naye kama mshauri, na nimejisikia vibaya kwamba kweli Mungu amemchukua ni mapema sana. Na sema ni mapema kwa sababu tulikuwa tunamhitaji, na kwangu mimi alikuwa na mchango mkubwa sana wa kunikuza kama kiongozi. Yeye alikuwa ni mama msomi, mwenye ufahamu mkubwa wa mambo ya rohoni na mambo mengi ya kiuongozi, alikuwa na ufahamu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kama kiongozi alinisaidia. Naweza kusema yeye alikuwa ni kama mentor wangu. Kwa hiyo kuondoka kwake kwangu ni pengo. Na hata nikiwa katibu mkuu bado alikuwa ananifuatilia kama mtu ambaye amemkuza katika huduma. Kwa hiyo ninamkumbuka kwamba kama mama ambaye alinikuza kihuduma, alikuwa anatia moyo sana kufanya kazi kama timu, alikuwa ni mshauri mzuri, kiongozi mzuri na msimamizi mzuri ambaye kila kitu alikuwa anataka kiende kwa utaratibu. Na kiukweli kabisa Ni kiongozi wa kiroho, alikuwa kiongozi wa kiroho ambaye hakuwa na maisha ya kona kona. Yeye ndio yake ilikuwa ndio, hapana ni hapana. Kwa hiyo nilifanya naye kazi kwa upendo mkubwa na kwa uhuru, kwa sababu alikuwa wazi, hakuwa na vitu vya kona kona. Kwa hiyo nilimuelewa na nilifanya naye huduma vizuri sana.
Pengine kabla umauti haujamkuta ulipata nafasi ya kuongea naye?
Niliongea naye, mimi niliongea naye wakati anaenda Nairobi akiwa na manga. Niliongea naye na tukatiana moyo. Yeye aliniambia kwamba ninaenda Nairobi lakini kwa ajili ya check up ya baba, nikirudi tutaonana. Kwa sababu hata nilikuwa na mzigo wake fulani ambaye akaniambia mpelekee kijana, nikirudi nitaupata. Kwa niliongea naye kabisa, lakini hatukuongea naye kama mgonjwa ambaye kwamba labda hatarudi.
Pole sana.
Asante sana.